Kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia kutenda kwetu, ambayo tumeyasema toka mwaka unaanza. Tumeyasema chini ya uongozi na uvuli wa Roho Mtakatifu, chini ya agano ambalo Mungu ameagana na sisi. Kila kundi, kila jamii lina agano na Mungu, sawa sawa na makanisa saba ya Siamra, Efeso, Laodikia na kadhalika. Kila kundi Mungu alikuwa na agano tofauti na kundi lingine. Ndio maana Yesu alipoita watu wake, wengine baada ya kuwaponya alisema wewe na wewe nifuate. Wengine baada ya kuwaponya alisema wewe rudi nyumbani katangaze ufalme wa Mungu. Bwana ndakufuata kokote na kwenda, sema wewe hapana, rudi nyumbani. Hiyo inaashiria Mungu huwa na mpango tofauti toka mtu mmoja hata mwingine. Inaanzia kwa mtu, inakwenda kwa familia, ukoo, mtaa na kadhalika. Na wale ambao wamezaliwa mara ya pili kwa njia ya maneno ya Mungu, hilo kusanyiko. Ndio maana unaweza kwenda kwenye nyumba zingine za ibada, roho inayotawala pale ni kuabudu. Wengine roho inatawala pale si nini, wengine si nini. Kila eneo hawafanani hata wakiwa sehemu moja. Na ukienda katika usharika huu au jimbo hili unakutana na roho nyingine, ukienda huku na roho nyingine. Lakini maambukizi ya ile roho ama huo upako unategemeana na madhabahu. Maana hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Kwa maana Mungu mwenyewe huwa anaunganisha watu. Anaunganishaga watu, anamwambia Kornelio, nenda Yafa kwa Simeoni. Anaambia Sauli ya Tarso, ingia mjini, kuna mtu anaitwa Anania. Unakwenda kule Antiokia, Mungu anamuunganisha Petro, Paulo na Barnaba. Kwa Mungu mwenyewe anaunganishaga watu. Sasa katika Biblia ukisoma andiko moja iwe inakuwa ndio reference. Yaani nyuma ya andiko moja kuna maandiko zaidi ya 500 hata bilioni 1. Andiko moja lina utekelezaji mkubwa wa maeneo mengi. Nikaa katika mambo ya sheria, unapoongea jambo unanukuu kifungu cha sheria. Na kama kifungu cha sheria jambo hili, kuna mahakama ya Ruvuma miaka ya 70 waliamua hivi, jaji aliamua hivi, ile hukumu ya Ruvuma inageuka inakuwa sheria. Watahukumu sasa na hukumu, na mambo ya Mungu ni hivyo hivyo. Ukisoma andiko moja mawili matatu yanawakilisha vitu vingi vya Mungu. Hello. Kwa hiyo leo na milele tutaomba kile ambacho Mungu amekusudia. Mimi namshukuru Mungu, nilipoingia hapa nilianza kuomba Mungu atekeleze ambacho amekusudia. Makusudio ya Mungu hapa ni makubwa. Mimi mwenyewe kila mmoja hapa ana mwingine hapa yeye moyo wake ni kufuga kuku, ubarikiwe. Mwingine moyo wake hapa ni kupeleka machungwa nje, ubarikiwe, au kadhalika kadhalika. Mimi biashara yangu ni Injili, ni watu. Nalala ninawaza Injili, sina biashara nyingine. Sasa mzee wa biashara tena? Ndio Yesu alisema nimwaiteni kama biashara. Nimwaiteni kama fa biashara. Kivipi? Biashara inatangazwa. Sasa watu wa Mungu wote wenyewe wakilala wanawaza tu watu, maombi, ibada, hana biashara nyingine. Amen. Yeye anawaza watu. Anawaza watu. Anapiga simu kila wakati, wewe unaendeleaje? Wewe ukoje? Wewe mguu wako ukoje? Wewe. Basi akisikia jambo mahali kuna mtu kapata shida, ni Kama kapata yeye. Hapendi kusikia kwamba eti sijui mtu fulani kule muumini wake sijui mguu umevimba, hataki kusikia. Atahakikisha mpaka anamfuatia mpaka tone la mwisho. Nini ndio biashara ambayo ndio talanta yake. Kung'aa kwa nyota na kibali cha nyota, baraka zote Mungu akitaka ashuke anaanzia kwa kiongozi. Hali ya kiongozi ndio hali yake. Kwa maana sasa ingelikuwa sio mhubiri nagombea ubunge, maana hiyo ndio ilikuwa shamra shamra za jimboni nakwenda kugombea. Ningekuwa sio mhubiri, ningesema piga kura wangu wa jimbo langu la Kigoma, mwaka huu ndashinda tu. Ingelikuwa nauza nyanya, basi wiki hii nyanya zingelitoka matenga na matenga. Ningekuwa nafanya kazi ya utalii kama binti yangu hapa Judy, maana hapa ningepokea barua za utalii toka Ufaransa, toka Ujerumani, toka wapi, kulingana na biashara yangu. Amen. Amen. Ingekuwa hapa nafuga kuku wa mayai, basi ndio kuku angetotoa kweli kweli. Sasa mimi kuku wangu wa mayai, ile mwalimu alisema, Petro, watu wanasemaje kuhusu mimi? Kiongozi yoyote huwa anataka asikie watu wanasema nini kuhusu yeye. Mwalimu alitufundisha hivyo. Afu akisema nenda mbali zaidi, nani amesema? Nenda mbali zaidi, nini anasema? Nani anasema? Na nini amesema? Na nani? Yesu akasema watu wanasemaje kuhusu mimi? Kwa leo ningemuuliza meneja wangu wa mtandao wa Facebook na TikTok, ningesema bwana mkubwa, leo kwenye TikTok na Facebook watu wanasemaje kuhusu Mzee Upako? Angesema wanasema maneno ya uzima Mungu ameweka kwenye kinywa chako. Umebeba hatima yao ya kiroho. Amen. Amen. Petro akasema watu wanasema wewe, wengine wanasema wewe ni Yohana, wewe ni Yeremia, wewe ni nani? Wewe nabii. Haya wewe. Mimi ndio kabisa, wewe ni nguvu ya Mungu. Wewe ni wokovu. Maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakusihi sana, na leo ndaomba hivyo. Mwambie Baba atende ambacho amekusudia. Makusudi ya Mungu huwa hayanyumbuki mpaka watu wameomba. Kwanza anawafahamisha makusudi yake, afu anataka muombe. Mimi Mungu wa mbinguni akinionyesha makusudi yake, sina mashaka na maombi yangu. Wala mimi si mvivu wa kuomba. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Na naamini mlioko hapa wengi mtasimama, mtashinda kwa sababu ya maombi yangu. Hali yako ya kutokuomba siipigii debe usiombe, lakini hata kama unayo, moyo wangu umejaa huruma na wewe, nitakuombea kwa Baba. Nitafunika yale mashimo, wala sintakasirikia hali yako ya kuzembea kuomba. Niambie Baba, hawa ni binadamu, hatufanani. Maombi ya Yeremia si maombi ya Samueli. Tunao watu hata leo hawezi kuomba. Kwa mheshimiwa, una neema kuombea. Yale ambayo unayaweza kiroho ukayatende, yale ya kuamini, yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wako, nisaidie kuyatenda. Samehe wajinga wanaokukwaza, utakuwa umenisaidia. Usitembee na watu wapumbavu kwenye moyo wako, utakuwa unamkosea Mungu. Jitu pumbavu likakuinukia, usiliweke moyoni, lisamehe, utakuwa umenisaidia. Utakuwa umenisaidia. Usikae kwenye vijiwe vya watu washenzi, baba lazuri. Watu ambao wanazungumza mambo ya watu, wanaacha kuongea mambo ya kesho yao na ufalme wa Mungu, utakuwa umenisaidia. Yale yaliyo ndani ya uwezo wako yatende. Yanayobaki mimi na Roho Mtakatifu tutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 25 hii haitakwisha. Haitakwisha bila mkono wa Baba kudhihirika. Nikukumbushe kwa uchache njia za huyu Mungu. Nilisema Jumapili, Mungu anamwambia Yoshua, ukitaka ustawi tafakari sana maneno ya unabii ya kitabu hiki.
Jumapili wakati tunahubiri hapa, baadhi ya maaskofu walikuwa wanafuatilia mahubiri yale kwa njia ya TV. Na leo wamenipigia simu wale maaskofu. Mimi najua unyenyekevu, najua dhambi ya kujiinua. Askofu mmoja ananiambia, anasema mzee upako chifu, huo upako umeupata wapi? Ndani ya masaa mawili ina uhai wa Yesu ndani. Lakini tulianzaje kuondoka hapo? Tulisema maandiko, Mungu anasema usipuuze mheshimiwa ulioko hapa. Chochote ambacho Mungu anasema usikichukulie poa. Jua anaongea Mungu. Mungu ndio anasema tafakari maneno ya Musa utastawi. Ama we mwenyewe peke yako, ukiwa peke yako, ama katikati ya kundi mmekutana kama hivi, mnatafakari maneno ya Musa. Mungu huwa anatenda nje ya mawazo yetu. Na kuna mambo mengine Mungu ametunyima, hajatupa. Anaita ya sirini ni ya kwake. We kaa kwenye mfumo, kaa kwenye maelekezo yake. Kuna mambo unayapokea hata bila wewe kujua. Na unaweza ukashangaa, mbona sikuomba? Imetokea tu basi kuomba. Amen. Ni kwa sababu ya zile kanuni zake. Huko mbinguni kwa Mungu unayemtumikia wa Yerusalemu. Anasema leo chifu anasema nini? Ametunga sarakasi kama anawatafakarisha watu maagizo yako. Alafu kitafakari au matafakari unayashika. Kwa mfano, nimeimba jana, nasema hivi: pokea sifa za moyo wangu, Mungu ni moja tu. Meanguka na sujudu, Mungu ni moja tu. Ninasujudu, ninaanguka, Mungu ni moja tu. Ninaabudu, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Ninaabudu, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Ninaabudu, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Pokea sifa za moyo wangu, Mungu ni moja tu. Ninaanguka, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Ninaanguka, ninasujudu, Mungu ni moja. Naanguka, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Ninaanguka, ninasujudu, Mungu ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengine ili uyatatue unahitaji utulivu. Na uwezi kutenganisha kati ya utulivu na muda, yani wakati. Tegemeana tatizo ni kubwa, lina ukubwa wa kiasi gani. Nahitaji kujua njia za Baba ili ulitatue. Nimesema Jumapili iliyopita, Daudi anaanza kuwa kiongozi wa nyumba ya Yuda. Alikuta nchi na iko vibaya kiuchumi. Walipata ukame wa miaka 3 mfululizo. Nchi imefilisika. Watu wa kilima havistawi, nchi imefilisika.
Jambo kama hili alihitaji pupa. Daudi akauliza Mungu, lakini huko akiuliza Mungu anapita kwa wazee kutaka mashauri, watu walio wenye uzoefu na uongozi na nchi. Usiku wa manane Mungu akaja akaambia Daudi, tatizo la nchi yenu ni matendo mliowatendea wa Gideon, mliwaua bila hatia, lakini pia ni mifupa ya Sauli Masia aliyepigania nchi hii, amezikwa katika ardhi ya kipagani kwa Wafilisti. Hivyo ndio vyanzo vya haya matatizo. Yesu anakutana na mtu kipofu haoni, wanafunzi wanasema nani mwenye makosa? Yesu anasema hapana, si huyu wala si wazazi. Amefika hapa mahali pabaya ili Mungu aonyeshe uwezo wake. Kwa kila tatizo linakuwa na chanzo chake, sababu zake. Lakini tazama ambapo Baba anapokuja. Mungu huyu, ndio maana nimesema wakati wote wasiomwamini na wasiompenda hawezi kutembea njia moja na huyu Baba. Huyu Baba ili muweze kuishi naye maisha marefu na hata milele, lazima huyu Mungu umpende. Naye anajua, yeye anajua watu wote anajitetea. Anasema wanipendao, wanipendao. Kwa nini watu hawampendi? Maana ile njia ni nyembamba ya kumfikia yeye, ni nyembamba, imejaa miiba. Zile njia za upotevu ziko tambarare, lakini njia ya kumfikia yeye huyu Mungu imejaa miiba. Kama umpendi, hautamfikia kwa njia hiyo. Paulo mtume anasema imetupasa kumuona Mungu kwa njia ziki nyingi. Amen. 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 Yeye mwenyewe ana mashaka Mungu una watu kumpenda. Ndio maana kwa watu wote nahimiza mnipende, mnipende jamani, mnipende, mnipende. Ninachomshukuru huyu Mungu anasema wanipendao wakinipenda, wakinitafuta, nitanyosha mapito yao. Nitawapa hazina za gizani zilizostirika. Nitawapa makabila na mataifa kwa urithi wao. Na kabla hawajaomba nitawajibu hao wanipendao. Na kwa kweli ni Mungu anageuka, anasema wale wakaidi wenye shingo ngumu nitawaondoa mkono mitupu. Kwa wakaidi nitajionyesha kama mkaidi, lakini kwa hao wanipendao watapata rehema. Ninakushauri, tafuta kumpenda Mungu. Unajua wewe hujajua tu. Wahubiri kama mimi au maaskofu kama mimi, wachungaji kama mimi, tuko wachache Tanzania na Africa. Wewe una neema. Umekutana na mhubiri ambaye alizaliwa porini, alikulia porini kwa miaka zaidi ya 30. Amebeba wingi wa ujuzi. Hata maneno yake nasubutu kusema, maneno yake mtu kama mimi ndio kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio tu katika kazi ya uchungaji, popote pale unakutana na daktari kama Dr. Oliver hapa, daktari wa miaka zaidi ya 20. Amekaa Muhimbili pale, sio amesoma Urusi, sio le. Yeye akikuangalia tunajua unaumwa nini. Ukimpuuza imekula kwako. Unaweza maneno yake usifanyie kazi 100 kwa 100. Amen. Amen. Lakini atilie maanani. Unakutana na dereva wa malori, ameendesha malori maskania au hayo malori ampeleka mizigo Kongo, Zambia kwa miaka zaidi ya 20. Anakuambia mlima Kitongo usipite wakati wa mvua, ukimbisha. Na anasema kwa nia njema, kwa faida yako, ukimbisha utaanzia alipoanzia yeye. Ukimkubalia utaanzia alipoishia yeye. Hujaelewa. Mtu yote anakuambia na mimi dereva nimekaa barabara ya Zambia Dodoma Tunduma naijua, usipite hapo saa 8 usiku.
Ukifanikiwa, ukimsikiliza na ukatii, maana wewe utaanzia pale juu ya ufahamu wake na kusonga mbele. Ukikataa unaanzia kule kule alikoanzia yeye. Bado hujaelewa. Mimi mzee upako hapa, ukikubali ukinisikiliza, maana yake wewe, kwa mfano mimi tuseme katika miaka yangu yote ya uchungaji na wokovu ni darasa la 7. Ukakubali, wewe utapita darasa la 7, utaanza form 1. Bado hujaelewa. Ukikataa unaanza la kwanza vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Nini nasema? Mpende Mungu. Mpende Mungu. Hapa nyinyi wote ni watu wazima, kupenda mnajua. Tukipenda hela, ukipenda nyumba unajua, ambao unajimimina kwa kitu ambacho unakipenda. Huoni gharama ukitafuta unachokipenda. Huoni gharama kulinda unachokipenda. Pende Mungu kwa moyo wote kabisa. Hata ukiulizwa usiku wa manane unafanya nini hapa? Sema niko hapa kwa sababu ninampenda Mungu. Mengine yote haya ni ziada, lakini ambacho kimenileta hapa, nampenda Mungu. Na kuombea dua. Mungu akupe neema hiyo, akufinyange upya, akuzae mara ya pili, umpende yeye. Ukimpenda Mungu, anasema atakupa mataifa kwa urithi wako. Mimi sitishwi na bali ya wazururaji. Wazururaji hata wangejaa hapa mpaka kule Riverside, nitasema haleluya. Wazururaji hapo wasije, nitasema haleluya. Amen. Kwa nini? Mungu wangu hakamiliki. Sababu nina waumini 300,000. Mungu wangu hakamilishwi. Upendo wangu kwa Mungu hauhujumiwi na chochote. Ndamwabudu Mungu vile vile kama kibango amejaa uzururaji mpaka Riverside. Ndaabudu vile vile, ndahubiri vile vile, ndafundisha vile vile. Sintahubiri, sintaimba mimi kwa nguvu ya fedha kamwe. Nitaimba, kinachonisukuma kuimba ni uchaji wa Mungu. Kwamba leo kwa sababu na 300,000 mfukoni, jana Mungu amefanya muujiza nimepata milioni 2, basi ndio naimba. Unaimba kwa nguvu ya pesa. Fedha ndio inakusukuma usifu. Hicho kiwango mimi nilivuka. Niko level ya juu. Ninamsifu Mungu, ninamuimbia kwa sababu ndani yangu kuna roho ya kumpenda yeye, roho ya kumcha yeye. Na ukifika hapo, mengine yote utazidishiwa. Lakini pia mengine yote hamtazidishiwa kama myaungami. Msiongee lugha za walokole kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu, achana na magari hayajai kama uyasemi. Ninachoongea hapa, usishuje mbu ukameza ngamia. Magari hayajagi, nyumba hazijagi, mafanikio hayajagi kama sio ajenda yetu. Ili mwanze kuona magari na mafanikio iwe ni miongoni mwa ajenda zenu. Amen. Havijagi hivi hivi tu. Walokole wamekaa kwenye maombezi, wanaombea tu mizimu ya kwao, hawataji magari, hawataji nyumba, wataishia kuwa kama waganga kienyeji. Ndio. Ni lazima mnyumbuke. Ndio. Muanze kupeleka maungamo yenu kwa Mungu Baba, niumbie kichwa kinachovuta rehema, wokovu na utajiri. Nakataa kuwa mkia. Kwa hiyo mzee upako, pamoja kwamba siombi kwa nguvu ya fedha, siimbi nguvu ya fedha, lakini siachi kuungama. Nahitaji kuwa miongoni mwa watu ambao wanamiliki dola, paundi, euro, shilingi ya Tanzania. Si Mungu amekuja, nimempenda, ameridhika. Anasema kama yule anasema omba utakalo nitakupa. Baba, hekima maskini haisikilizwi. Maana maandiko yanasema Mungu hushughulika na mambo yenu.
Yapi? Mimi kuhubiri hapa sio mambo yangu, ni yake yeye. Amen. Mimi mambo yangu ni kutaka nipate saa nyingine kali kuliko hii, ndio mambo yangu. Ushughulike na mambo yetu. Umenielewa vizuri? Ehe. Nataka nipate gari nyingine kali kuliko ile na ile na nyingine. Mambo yangu. Mungu, mambo yako Mungu nimemaliza yote, nimehubiri, nimeomba, maisha unayotaka wewe, lakini na kidogo na ajenda hoja binafsi. My Lord, my daddy. Why going my daddy? Maana anaondoka kama hajaongea. No, why going my daddy? Oh, mimi nimekuja pamoja leo oh, no. Nisikize kidogo. Baba, hii gari yangu kimeo. Fanya muujiza. Unajua bwana, kutembea na Mungu raha. Fanya muujiza Mungu wa mbinguni. Nipate angalau nipate gari nyingine cruiser new model ya milioni 600. Nasema unamwona baba kwa miaka zaidi ya 400 aliwaongoza watu wake kupitia mila, walikuwa wana Biblia. Wakati ulipofika Mungu anainua Farao mwingine asiyemjua Yusufu, anaanza kuwaumiza Waisraeli kwa mateso na kazi ngumu. Wanakufa njaa, wanakufa magonjwa, wanakufa mateso, lakini wale ni watu wanampenda Mungu, ni watu wanaamini Mungu. Wanakufa lakini wanashikizana agano la Mungu wao na wao na maombi. Endeleeni kuomba Mungu. Mimi natangulia katika njia ya watu wote. Biblia inasema kadiri ambavyo walikuwa wanawatesa ndivyo walikuwa wanaongezeka. Amen. Sikiliza kwa makini kabisa kabisa. Ndio maana wakati wote usiangalie mateso. Kwa wale watu wanateswa lakini wanaongezeka. Kuna positive na negative. Kila jambo usiangalie tu negative, angalia positive yake. Positive yake. No, mheshimiwa. Eh? Ehe, yale machache mazuri yale embe atumie kama sehemu. Umefungiwa kwenye chumba kidogo hakina hewa, lakini kwa mbali Mungu amekuachia kadirisha, weka pua pale. Subiri wakati wa Mungu. Kwa maana ahadi nasema hata kuacha wala kukupungukia. Baba akatai, anasema utapita kwenye moto. Huo moto, mama yangu maniko kama pia usiuogope. Ndio mheshimiwa, unapita kwenye moto, mtu wa Mungu. Niseme nini? Hata kama unapita kwenye moto wa madeni, wa chochote, amini pamoja na Roho Mtakatifu, hautateketea. Utaiona kesho yako. Tena mahesabu wanasema kwa wahubiri Mungu awashike mkono. Wanasema ukiona giza limekuwa kubwa sana, jua kumekaribia kucha. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Unapoona mambo yanakuwa makubwa makubwa, usihame kwenye reli, mwana wa Mungu. Usihame kwenye reli, maana majaribu huwa yanakuja ili kutuondoa kwenye reli, kwenye mpango, kwenye makusudi ya Mungu. Majaribu yawe sababu ya wewe kuongeza viwango vya kumfahamu sana Bwana Mungu wako. Lakini pia nimesahau, kumbe siongee na nyinyi, naongea na TV na kadhalika. Haleluya. Sema amen. Wewe kwenye TV huko kuna watu wanaangalia anapitia mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani wewe na hasa wewe binti yangu unaweza bwana niseme nini chifu? Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Hili ndio miongoni mwa makanisa au huduma kongwe Tanzania. Hili ukichukua makanisa makongwe Tanzania, umri wa huduma hii ni nusu ya miaka ya uhuru. Wakati Tanzania ina uhuru wa miaka 30 ndio tunaanza kazi hapa. Michache. Sasa hivi 60, 30 ya uhuru. Tuko hapa, Kambarage anaongoza nchi hii. Mzee Mwinyi, lakini tulianza Kambarage. Mwinyi Tuko hapa miaka 35, tuko hapa 33, tuko hapa. Amen. Amen. Sio jambo dogo. Huu ni msitu una wanyama wakali na wabaya na wakatili. Tumesurvive nini? Yuko Mungu hapa. Yuko Mungu hapa. Bwana anaishi hapa. Walipotuloga hatukuogopa. Tukaenda jela tukatoka. Amen. Amen. Kwa miaka 30 tuko hapa. Wakati bado Tanzania ni changa, ni mpya, bado nchi changa na miaka 30 toka uhuru. Sisi tuko Ubungo, tunahubiri Injili. Tunaomba Mungu. Kwa hiyo ukipita kwenye moto mpendwa, kwa kuwa tu Mungu kwa macho haonekanagi, lakini Mungu anaonekana kwa kanuni zake na kwa imani. Mungu utamwona kwenye kanuni na kwenye imani. Ndio maana kuongeza kiwango cha ufahamu ni lazima. Kama una ufahamu, haya dunia haya yatakuondoa kwenye reli. Yatakuondoa kwenye reli. Amen. Amen. Ndio maana leo hata watu wangesema kuna habari. Mimi juzi nimepata mgonjwa wa kansa. Amepimwa si Muhimbili si wapi wapi mpaka Mloganzila. Mimi nikimwombea hapa wiki iliyopita, mimi sioni kansa ndani yake. Kile nikiomba sioni kansa ndani yake. Ama kapona ama sijui. Na hao wanaomtibu wanasema tutakutibu kesho, tutakutibu kesho, hawamtibu. Mimi nikimuona sioni kansa ndani yake. Sijasita, nikamwambia mke wake naye mwenyewe, siwezi kuikataa sauti inayosema na mimi. Hii sauti imeniongoza kwa miaka zaidi ya 30 katikati ya jangwa lenye nge na nyoka. Inasema we huna kansa. Amen. Hii sauti inasema we huna kansa. Hii sauti imeniongoza kwa miaka zaidi ya 30 kwenye jangwa lenye nge na nyoka. Iliposema hapo na nge, nge kweli akawepo. Ikasema chifu hapa pita nge hakuna, nge haikuwepo. Amen. Siwezi kuiasi sauti kama hii. Siwezi sauti kama hii kuitendea ukaidi. Ninaamini we mheshimiwa huna kansa. Na ndio maana madaktari wako wanapiga chenga kukutibu. Hawatoi majibu ya moja kwa moja. Halo, halo, halo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukipita kwenye moto usimuinulie shetani bendera. Mungu yuko na wewe. Mungu yuko na wewe. Wa malango ya Yuda yuko na wewe. Watashindana lakini hawatakushinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema kaeni mtafakari, ndivyo mtakavyostawi sana. Maneno haya ninayokuambia ndugu yangu uliyekaa hapo ni roho tena ni uzima. Hiki ni chakula. Hiki ni chakula cha rohoni. Ili mwili wako uwe na nguvu na kula samaki, ugali kadhalika. Na ili roho yako iwe na nguvu unahitaji chakula. Chakula cha roho hakuna kingine chochote zaidi ya neno la Mungu ambalo halijagoshiwa, lenye mafuta ya Roho Mtakatifu, lenye pumzi ya Mungu. Maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kimwili hapa, yani hapo kama ungezama rohoni, roho yako ingesema kama Petro, mwalimu tusiondoke hapo tufanye vibanda. Yani kule ndani roho yako inafurahi. Ila ni mwili yule ambao itakufa siku moja, inasema muda umeenda, umechoka, ni mwili. Lakini roho yako inachota power ya kupambana na uchawi. Inachota power ya kupambana na majaribu. Inachota nguvu ya kushinda changamoto za maisha. Watu ambao rohoni wameshiba, anapata tatizo, unamwona furaha yake haikatiki. Nini? Yuko tafu rohoni. Anafukuzwa kazi, atikisiki. Nini? Roho yake ina nguvu ya kukabili majaribu na kung'oa kila pando asilopanda Baba. Kadiri ambavyo walikuwa wanawatesa ndivyo walikuwa wanaongezeka. Chifu, mwalimu wangu, nifanyaje? Ukifika hapo, mimi kama mimi najua maombi yako. Maombi yako hata uombaji sio kama ya kwangu, ila yanahitajika, ni muhimu.
Wewe ukipata shida yoyote, wewe sema tu chifu shtaki. Lakini uwe na sifa, sio unashtaki tu, sio muumini wangu. Ndio maana nasema wanitafutao, wanipendao, wanitafute kama fedha, ndio wataniona. Mpaka uende umguse. Hivi unajua watu wengine sio Mungu anamchukua sio mpaka umguse Mungu, sio jambo dogo mheshimiwa. Unaweza kumgusa Malkia wa Uingereza au kumgusa sijui nani wa duniani au Michael Jackson, yote lakini sio Mungu. Ukiara mpara parapara, yani Mungu ni Mungu. Yani Mungu wa ajabu, ana machenga kibao, afu hana hasara. Mpaka umuombe anakuja, inagharimu. Wewe hujasikia wahubiri wanakufa ugonjwa, mtaongea mfia madhabahuni, hujasikia? Ndio unajua Mungu mpara. Mhubiri kabisa ana upako, ana anointing, mnamsifia kafa ghafla, takafa ghafla, mjasikia? Cheza na Mungu wewe. Cheza na Mungu. Mhubiri kabisa ana nguvu na maupako, ajali ya gari kwa kichwa kule. Cheza na Mungu wewe. Mungu amejificha. Mungu amejificha kweli kweli. Tena hana hasara, hana babaiki na sisi. Ila ile kwa sababu ndio ametuumba kwa makusudi yake. Lakini yuko, ila mgumu kumpata, lakini anapatikana. Amesema mimi ni Mungu ambaye niko karibu. Si maneno yake anasema yeye. Mbona umesema wewe? Amesema yeye. Mimi ni Mungu nisiye mbali, niko karibu. Mwambie nije basi utaona. Mbona unasema uko karibu inakuwaje? Hivi unanielewa vizuri? Yesu mwenyewe amesema. Mungu anasema mimi ni Mungu niliye karibu, siko mbali. Mwambie basi nije. Njoo. Utakuta mwenyewe utamuuliza Mungu, mbona unasema ni Mungu uliye karibu? Hiyo karibu ni maneno yake yeye. Lakini Mungu ila yuko. Ila yuko. Na maombi anasikia. Amen. Anasikia. Kwa mfano hapa sisi tunaomba tukatamaa. Kila leo mnasema unabii unatimia leo. Ndio Mungu anapenda hivyo. Mungu anapenda ukishinda ushangilie. Ukishindwa anataka unyenyekee, ujipange upya, usikate tamaa. Ndio Mungu anapenda hivyo. Mungu hapendi umtumie kama mganga wa kienyeji. Ndio watu wengine wajuagi, wafikiri kwenda kwenye maombi tu kesho leo unapata utajiri. Tungepata wote mheshimiwa. Tungepata wote. Tungepata wote utajiri huo. Ukienda tu kwa utazurura we mpaka miguu itadumbukia ndani. Amen. Amen. Ana kanuni zake. Mimi ninachompongeza baba, anasikia maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unasema umepita mahali, mimi bwana ni muumini wa Mzee Upako, mchungaji wangu Mzee Upako. Wewe unafikiri nikisikia leo Richard na matatizo wewe makubwa, unafikiri mimi ndalala? Anaweza kulala babako mzazi aliyoko Tanga, sio mimi. Anaweza kupata babako aliko kuzaa kwa maji mwili na maji na nini, lakini sio mimi. Mimi nisikie kama bwana mdogo pole pole kapata matatizo, nafikiri mimi ndalala. Usingizi unatoka wapi? Inafika mahala wa Kristo na mchungaji wao, inafika mahala wanakuwa ni kama wameshiriki ovu kimoja. Yale matatizo unayopata Mkristo wako una feel vile vile, hata usingizi unapaa. Na ukifika hapo Mungu kibomba. Kwa sababu mzigo wa watu ndani ya mchungaji, ndani ya mtumishi wake ni Mungu anaweka mwenyewe. Mungu alichukua mzigo akaweka ndani ya Musa. Musa biashara yake yote ni Israeli. Kila akiamka ni Wayahudi. Mpaka akasema Mungu Baba, hawa jamaa mimi ndo nimewazaa wote. Empunguzie mzigo huu. Maana mzigo na watu mpaka silali, mpaka nasikia mate na kwa machungu kwa sababu mzigo ulionipa kuhusu watu. Ndio Mungu sasa basi nitakupunguza mzigo. Weka mikono juu ya wasaidizi wako, nihamishe kama kidogo kidogo, nipunguze kama mzigo. Kwa hiyo ukiona unapata mzigo na Mungu, jua ni Mungu amemuweka. Ukimwombea Mungu anakusikia. Sasa Mzee Upako, nifanyaje hivi na mimi niwe kabisa hivyo? Shika Biblia. Simple. Ukitaka Mzee Upako kuheshimu, wala sio uende kwetu Mwakaleli au Iringa. Biblia. Tembea kwa kile ambacho nakufundisha na kuelekeza.
Utakuwa rafiki sio tu wa Mzee wa Upako, rafiki wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanawatesa na wao wakazidi kuongezeka. Kadri wanateseka na wao wanaongezeka. Wakapanga mkakati wa pili, tuwapunguze. Wawe wachache wasizaliane. Wanapanga na Mungu anapanga. Wanakubaliana na Mungu anakubali. Ndio njia zake zilivyo. Ndio maana mwana wa Mungu, weka manyanga chini, usiogope chochote. Labda Mungu, kwa sababu Mungu muone. Mimi Anthony Thomas, baba mchungaji wako, nikiwa hai, usiogope chochote chini ya jua. Hiyo nasema hadharani, mimi Anthony Lusekelo, baba mchungaji wako, nikiwa duniani, nikiwa hai hivi, usiogope chochote chini ya jua. Unanielewa? Usiogope chochote chini ya jua. Hakuna yoyote anaweza kuingia kwenye anga yangu akafanikiwa. Hakuna yoyote anaweza akaingia kwenye boma langu akafanikiwa. Hakuna. Mbona najiamini sana? Sababu namjua ninayemtumikia. Namjua aliyeniita. Haleluya! Haleluya! Sema ye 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 ye. Wanapanga na wao wanapanga. Shetani anapanga mikakati na wao wanapanga mikakati yao. Wakaamua kuwapunguza. Kuwapunguza. Biblia inasema kitabu cha Yeremia, hakuna kuzuia. Mpango wa Mungu usimie juu yao. Hakuna, hasa katika majira haya ya mwaka 25 kuna makusudi ambayo Mungu anakwenda kuyatimiza juu yako. Yale ambayo nimeyasema hapa mimi nimeyaona, usipuuze. Kwangu ni wingu la Elia. Kwangu ni wingu la Elia. Ninajua matukano ya maadui zangu kwenye mitandao. Nashangaa wamezimika kama mshumaa, hata ninashangaa. Napata comment 3000. Wote wanasema ya kanisa liko wapi? Unaimba kama malaika. Huyu baba anajua kuimba. Hey, huyu baba anajua kuhubiri. Mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani sana, miaka 18 iliyopita nikiwa Kongo, baba alisema na mimi, watashindana lakini watakushinda, maana mimi niko pamoja na wewe kama shujaa mwenye kutisha, ili nikusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Sema ya ya ya. Ya, ya, ya. Milele, milele, Nini nimekumbuka, nimekwambia habari ya Kongo kwa sababu baba alisema na mimi. Baba wa Ibrahim wa malango ya Yuda alisema na mimi. Wazi wazi baba alisema na mimi. Ni mara chache Mungu husema kwa njia hiyo, lakini alisubutu baba kusema na mimi. Baba aliona mbali, akasema kwa sababu ya wajibu niliokupa wa kuvunja na kuharibu, wengi watakuinukia, lakini watashindana, lakini hawatashinda. Hawatashinda. Na hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Maadamu unakaa chini ya kivuli cha mkono huu, watashinda, lakini hawatakushinda. Mwana wa Mungu, jipe moyo, usiniangushe. Hawa wameshindwa kabla hawajaanza. Usiniangushe mteule, Mungu yuko hapa. Haleluya. Asante Baba, maana fimbo ya Musa itameza nyoka za wachawi. Nguvu za uchawi zitamezwa, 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 zitamezwa. Nguvu za wanadamu wenye hila, kijicho na madhabahu, katika maono, ndoto zao, usiku wao, watamezwa, watamezwa. Ulimeza Baba uchawi wote wa Misri, uliumeza Baba, ulimeza uchawi. Yo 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 yo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hapana mwingine Baba kama wewe. Unajitegemea, unajitegemea, unajitegemea Baba. Asante Mfalme. Oh, rabo shanda mama. Huko raba wasata mama. Baba, hizi ni rehema zako, unaona rehema zako, ni huruma, ni mpango, ni makusudi uliokusudia Baba kabla na hata milele yote. Baba, niseme nini? Nakushukuru, nakushukuru mtukufu. Pokea sadaka za watu wako. Alipokuja nyumbani mwako Baba, hajaja mikono mitupu, amekuja na zaka, zaka ya Musa, zaka ya Torati. Amekuja Baba na malimbuko, malimbuko ya Biblia, na nadhiri zao na sadaka zao za hiari. Baba, tabakari sadaka za watu wako. Ombi langu Baba kwako, ukatende kile ambacho umekusudia kwa watu wako. Yawe, nakuamini Baba, ninakupenda, nakupenda Baba. Moyo wangu nakuishia wewe, moyo wangu uko kwako kutwa kucha, naam hata milele. Endelea Baba, endelea Mfalme kunyumbuka. Oh, nakushukuru, sema asante, maana yote mazuri yatatimia kwa uwezo na kwa neema ya Yesu wa Nazareti, mtu nabii ajue kusema mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, ama kwa mengi ama kwa machache. Baba, ninasali mimi na wateule hadi tukiamini. Amen.